Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS-BILLION ambaye umepata nafasi ya kuweza kwenda mtandaoni Instagram, nadhani leo ni siku ambayo Nandy amechafukwa, Nandy amekerwa, amekeleka kwa kile ambacho kimejitokeza.
Mashabiki tumemkera.
Mashabiki wamemsababishia fujo, moyo hautulii.
Akaamua atoe na hela kwake la moyoni.
Pia na ametoa kwa sababu pia maneno ambayo mashabiki wameweza kuyaongea nadhani yanaumiza, yanaumiza sana, especially
Yanachoma. Yanaumiza. Uwezi ukamwambia mwenzio hivyo.
yeah, Nandy anaambiwa ana ukimwi.
Mwenyewe ni kitu kinauma.
Yes, na especially pale ambapo unakuwa hauna.
Hauna afu mtu anakwambia unao.
Yeah, na nimeumizwa zaidi kwa sababu amefananishwa na mtu ambaye alikuwa ni bosi wake, lakini pia alikuwa ni kiongozi wa watu wengi, na mbaya zaidi ameshatangulia mbele za haki.
Na mpaka watu kufanya hivyo kwa sababu tu ya yeye kujenga ule ukaribu na bosi wake, wakahisi labda na yeye kuna kitu fulani.
Na bosi wake.
Lakini ni kitu ambacho sicho. Hata mimi siamini.
Yeah, lakini pia ukiangalia bosi wake sio kwamba eti labda aliwahi kutokea hadharani akasema na ukimwi ama kuna vipimo ambavyo vilishaonesha kaonesha na ukimwi.
Hajawahi. Ni wabongo jinsi tulivyo.
Unajua inaumiza sana sometimes.
Wabongo jinsi tulivyo.
Wabongo, wazee wa udaku,
Tunajua kutengeneza caption ambazo hazistahili baada ya kupata picha.
baada ya kupata picha. Yeah, sure, ndio kitu ambacho nakiona.
Tukimwona mtu anaumwa amekonda sana, tunaweka kitu ambacho tunakijua sisi wenyewe.
Yeah, sure.
Yaani tunaweka tu ili mradi tu. Unajua bora huo una uhakika, huna uhakika lakini ndo kashaweka. Na wengi wanaamini hivyo, lakini hiyo ni siri ya familia.
Yeah. Noma sana. Mwana HAS-BILLION ni bwana Nandy. Leo kuna mmoja kati ya mashabiki ambao walikuwa wamemuuliza swali ambalo mrembo wangu atakusomea kuhusiana na yeye kuwa na ukimwi, na ni moja kati ya story ambayo imeweza kuvuruga sana mitandaoni, lakini pia imevuruga nadhani hata kwa upande wa mrembo wetu Nandy, kwa sababu mpaka amethubutu kuweza kutumia akaunti yake ya Instagram kuweza kumjibu rafiki yake ambaye alikuwa amezungumza hivyo.
Huyu anaitwa Hedvex Classic in Tanzania.
Ndio. Yes. Ni Tanzania.
TZ. Yeah, TZ.
Okay.
Mitumba.
Okay.
Anakwambia hivi kweli una ukimwi ulipewa na marehemu Ruge?
Hivi kweli una ukimwi ulipewa na marehemu Ruge? Lilikuwa ni swali nadhani
Ilikuwa ni swali lakini kaeka kiemoji mbele cha kushangaza.
cha ushangaa. Kwa hiyo maana yake naye pia bado haelewi alichokiuliza pia.
Yaani yeye mwenyewe haamini. Kuna mawili.
Yeah.
Kasikia kwa watu wanaongea wengi au kasoma Instagram. Unajua Instagram ina mambo mengi.
Yeah, watu wanazungumza vile ambavyo wao wanajisikia kuongea.
Mtu anazungumza anavyojisikia. Kwa hiyo inaweza kuwa amesoma kule akasema hapana, kwa nini simuulize yeye mwenyewe anipe jibu sahihi. Lakini Nandy hakusita, akaamua kumjibu, akamwandikia nope.
Yeah, akasema nope. Nimelipenda jibu lake, is short and clear.
Yeah.
Nope.
Nope.
Manake sina.
Hapana. Sina.
Yeah, nzuri sana. Lakini pia Mwana HAS-BILLION inabidi atambue kwamba Nandy bwana ameweza kwenda kwenye akaunti yake ya Instagram, akaona sasa maswali yamekuwa ni ya ajabu ajabu na hayaelewi, na kuamua sasa kuwajibu watu ambao walikuwa wanasema kwamba Nandy ana ukimwi, na wale ambao walikuwa bado wanauliza hawasemi kama ana ukimwi, ambao walikuwa wanauliza wakawa wanasema kwamba ana ukimwi.
Wanaongea kimoyomoyo kwamba Nandy ana kitu fulani lakini ngoja tujaribu kumuuliza.
Yes.
Sasa katokea bimdada kwamba mimi aliwezi kunikaa, acha liwe na liwe, hata mkinitukana lakini jibu nilipate, ngoja nimuulize.
Yeah. Ikabidi akalitoa kama alivyo.
Kama kumuuliza Nandy kamjibu, lakini naona Nandy paka kufikia hatua hii ya kuandika sasa kwamba watu wamekuwa wengi.
Yeah. Yeah, mpaka amechoka.
Baada ya kuona unajua wabongo tuna kitu kimoja. Tukimwona mtu fulani kafunguka kuhusu swali, basi na mimi nitauliza hilo hilo japokuwa limejibiwa, lakini nitauliza kwa namna nyingine ili nikukere tu, lakini jibu ushanipa.
Yeah. Yeah.
Yaani paka kufikia hivi kwamba kuna watu wameuliza kitu kile kile, akaamua ngoja sasa niweke.
Yeah. Na huenda pia wameingia inbox wakamDM sana, hayo maswali yamekuwa ni mengi sana. Mwana HAS-BILLION ni bwana, kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, Nandy ameweza kuandika ujumbe ambao unasomeka hivi:
Ndio.
swali la ukimwi pia muache kuniuliza, otherwise unataka nikupunguzie kidogo.
Sema hivyo imemchoma kwanza.
Akaendelea kusema kwamba tuheshimiane, mnafanya utata, wale wanaoumwa kweli wajione sio binadamu wa kawaida. Hofu ya Mungu itawale, hofu ya Mungu Itawale. Na nirudia tena mwana HAS_BILLION ambao unanisikiliza right now. Swali la ukimwi pia muache kuniuliza. Otherwise unataka nikupunguzie kidogo. Tuheshimiane. Mnafanya hata wale ambao wanaumwa kweli wajione sio binadamu wa kawaida. Hofu ya Mungu itawale. Moja kati ya masuala ambayo ameweza kuyauliza shabiki ambaye amesababisha pia Nandy kuweza kufunguka. Of course Nandy amelazimika kuweza kuongea kutumia akaunti yake ya Instagram. Nadhani pia mrembo wangu hapa ameiona na ameweza kuisikiliza pia. Kuna kitu ambacho kimeshtua hapa aliposema otherwise unataka tupunguziane.
Kidogo.
Umeshtuka hapo nimeona.
Nimeshtuka.
Ukawa unahisi kama vile hapo hapana, yani kama vile upo upo.
Hapa hapana. Hapana. Yaani nipo sielewi.
Yeah, lakini pia nimekuja kufurahia pia ametoa ujumbe kwa wale ambao wote wanamuuliza maswali kama hayo hapa chini. Ambapo anasemaje hapo?
Mnafanya hata wale wanaoumwa kweli wajione sio binadamu wa kawaida.
Ndio. Yeah. Yeah, sure.
Unajua mpaka kafikia kuandika hichi kitu kwamba kuna kitu ambacho walikuwa wanaongelea.
Ndio.
Yani unajua ukishaongea ukishamponda mtu ambaye anaumwa huo ugonjwa, hata yule ambaye anao kweli kweli anahisi kumbe Watanzania wakijua mimi naumwa kitu fulani wananichukulia hivi.
Yeah. Yeah.
Unajua anakuta anakata tamaa hata kama alikuwa kwamba ngoja nijiamini, ule kujiamini kunakuwa kunaisha.
What yeah, sure.
Kwa hiyo Nandy kaamua hapana.
Yeah, sure. Siwezi kufanya kitu kama hicho.
Maana na watu wengi na mafansi wengi lazima wanifuatilie kitu ninachokifanya. Wakiona hivi hata wale wengine siwezi jua wapi wazima na wapi ambao sio wazima.
Yeah.
Kuna wengine labda wana ugonjwa huo lakini wamenifollow, wanaangalia vitu vyangu.
Yeah. Na wamekuwa ni wafuatiliaji wazuri tu.
Unakuta wanahisi wanapondwa.
Yeah, sure.
Alafu Nandy achukui kitu chochote. Anahisi huyu naye kumbe anao, alafu anachukulia kawaida.
Yeah. Lakini pia kuna baadhi ya mashabiki ambao ama watu ambao wako naye karibu wanatamani baadaye kuja kuwa wapenzi. Unajua Nandy sasa hivi yuko single.
Yuko na Billnass bana.
Yuko na Billnass eh?
Na Billnass.
Haji Manara wewe ujue alichokiongea. Ni noma sana. Lakini pia Mwanazuoni nadhani hii story tutaileta baadaye. Kwa hiyo hakikisha tu amesubscribe na amebonyeza alama kikengele kwa sababu tutaipeleka kwa ajili yao. Sasa unaambiwa bwana, moja kati ya story ambazo zimeweza kuvuruga sana mitandaoni leo ni story ya Nandy na masuala ya ukimwi. Lakini pia kwa upande wangu mimi kiukweli nimefurahi hiki ambacho amekizungumza Nandy hapa mwishoni, akasema jamani ye, naomba tafadhalini msije mkafanya hata wale ambao wanaumwa kweli wajione sio binadamu wa kawaida.
Ndio.
Tunaomba tafadhali hofu ya Mungu itawale. Ni moja kati ya vitu ambavyo amemaliza vizuri kabisa.
Kaamua kuwapa ujasiri hata wale ambao wanao.
Wanao ya wapige moyo konde, maisha endelee.
Wapige moyo. Maisha yaendelee.
Kazi yetu sisi ni kukuweka karibia na kila update ambayo tutakuwa tumeipokea, na kazi yako wewe iwe ni kuhakikisha umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili usije ukapitwa na habari yoyote ile ambayo itakuwa inajitokeza. We are out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.